Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An Abdillah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bimankibai faqala kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil. Hadithi hii amesimulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, nayo ni hadithi sahihi. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alinikamata baina ya mabega yangu akaniambia, ishi katika hii dunia kama mfano wa kwamba we ni mgeni au mpita njia. Ad-dunya laysat bidari qararina kataba Allahu alaiha alfana. Ndugu zangu, duniani sisi tunapita, ni transit, safari yetu inaendelea, na hapa ni sawasawa na kivuli tu. Mathali wa mathalu dunya karakibin istadalla au qala tahta ash-shajara thumma raha wa tarakaha. Katika hadithi nyingine Mtume anasema mfano wangu mimi na hii dunia ni kama msafiri aliyelala chini ya kivuli kisha akaamka akajiondokea zake, mti wake akauacha pale pale. Na sisi dunia tutaiacha hapa hapa. Tufanye mambo kwa ajili ya akhira yetu, tusije tukawa miongoni mwa wale ambao wataulizwa kam labithtum qalu labithna yawman au ba'da yawm, mmeishi miaka mingapi duniani? Jibu lao tumekaa siku moja tu au nusu siku. Dunia si chochote. Fallahumma ja'al ad-dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina. Ya Rabbi, jalia dunia iwe mikononi mwetu tu, wala usijalie ikawa katika nyoyo zetu, kwani ikiwa katika nyoyo zetu itatulevya ulevi ambao kutoka kwake mpaka siku roho inatolewa. Wassalamu alaikum.